Kila mchezaji mkubwa huwa ndoto yake ni kucheza kwenye klabu kubwa, na sio klabu kubwa tu, ila ni klabu yenye malengo makubwa, lakini pia yenye vision ambayo inaeleweka. Unaweza ukalisema hivi, hii ni mara baada ya tetesi kuwa nyingi sana, lakini hatimaye imekamilika baada ya aliyekuwa nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein, wengi wanapenda kumuita Zimbwe Junior, ameachana na timu yake mara baada ya kuaga kupitia mitandao yake ya kijamii, ambapo mkataba wake na wekundu wa Msimbazi umefika tamati mwezi Juni mwaka huu. Zimbwe mpaka sasa ni mchezaji wa Yanga, unaweza ukaliweka hilo mara baada ya muda mrefu kuwa huru kutoka mwezi wa 6 mpaka sasa hivi mwezi wa 7 alikuwa huru, na Yanga wamefanikiwa kuinasa saini yake. Hii imetokana na timu yake kushindwa kusatisfy kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji au alikiweka mezani kwa ajili ya kusaini mkataba mpya, na Yanga walienda mbali zaidi, walienda juu sana kwa ajili ya kumchukua nyota huyo, ambapo Simba wao walitaka kumsaini kwa pesa ile ile ambayo walimsainia msimu uliopita, huku pia ikisemekana kwamba hiyo signing fee bado hawakuilipa, so alikuwa anawadai, lakini yeye mapenzi yake makubwa ilikuwa bado anataka kuendelea kubaki mitaa ya Msimbazi, lakini kutokana na viongozi kutokuwa serious ndio maana ameamua kuondoka. Inasemekana wao Simba walimsainisha kwa shilingi milioni 100 kama signing fee, huku Yanga wao wakaenda mbali zaidi kwa kumsainisha kwa shilingi milioni 300, lakini pia wakimwahidi kumlipa mshahara wa shilingi milioni 25, huku pia wakimwahidi kumpa gari aina ya Jeep. Hii ni updated ya miaka hii ya karibuni, lakini pia wameahidi kumpa ofa ya kwenda kufanya tunaweza tukasema enjoyment, au unaweza ukasema kwenda kufanya ya kula bata, kwenda kula bata Dubai, tiketi watamkatia, lakini pia watampa nyumba ya kukaa ili tu aende akaitumikie mitaa ya Twiga na Jangwani. Na kwa kuona hivyo Zimbwe akaona sio mbaya, akaibuka mitaa ya Twiga na Jangwani ili kuweza kugawa raha pia ambazo waliwapa wanamsimbazi. Sasa nikusomee kidogo barua ambayo yeye amewaandikia Simba kwa ajili ya kuwashukuru kwenye official Instagram yake, ambapo alianza kwa kusema farewell to the pride, kwenye group, kwenye mabano akaweka group of lions. Akaanza kwa kusema takribani miaka 11 ya furaha, uzuri, shangwe, vifijo, ndelemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kupigania nembo ya klabu ndiyo ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo nawaaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, lakini pia maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Mwishoni akamalizia kwa kusema former captain Mohamed Hussein. So hiyo ndo ilikuwa barua ambayo au andiko ambalo aliliandika Zimbwe Junior kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na ikiwa ni kuwaaga mashabiki lakini pia na klabu ya Simba kwa sababu msimu ujao hatakuwa upande wake. Kama nilivyokuambia, Tetesi zinasema anaenda mitaa ya Twiga na Jangwani kwa klabu ya Yanga ambako inasemekana amesainishwa mkataba wa miaka 2. Lakini ukiachana na hilo ambalo ameliandika na maoni ya wengi ambao yamekuwa mengi, wengine wakisema ni muda sasa wa kuwapa nafasi wengine waweze kucheza Simba. Wengine wakisema Simba kwao ni pigo hili ambalo limetokea kumkosa mchezaji nguli kama huyu. Kama Simba walijitanabaisha kwamba wanaenda kujenga timu, lakini kwa hiki kinachoendelea ni kama wao wanajenga, lakini huku wengine wanaiba simenti kwa maana ya wapinzani wao. Lakini wengine wakaenda mbali sana kwamba kumpoteza Zimbwe ambaye ni kiongozi uwanjani na nje ya uwanja ni kama kupoteza mambo mengi sana. Tena kumpoteza kwa kuhama tu mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, ni aheri angekuwa ameenda hata nje ya nchi, hiyo ingekuwa sawa, lakini kwenda kwa mpinzani wako mkubwa ambaye amekutawala kwa miaka 4 mfululizo na anachukua wachezaji wako muhimu, hii ni feria kubwa sana kwa viongozi wa Simba na wanahitaji kukaa sawa ili kuweza kurudisha imani kwa mashabiki zao. Lakini huyu mwingine yeye akasema tatizo kubwa ni kukubali kuhamasishwa ujinga bila kuhakiki yanayosemwa yapo. Lakini mwingine huyu akasema jamani, Mohamedhussein Simba wamemwachia, mi naona kuna tatizo ndani ya uongozi wa Simba. Wakati huyu mwingine akasema siku hizi upande mmoja wa hawa mahasimu na watani hawana nyimbo, imebaki kudakia dakia kamdomo fiu. Huyu kidogo anaonekana amepaniki. Wakati huyu mwingine akasema waliua Baleke, Chama, Jonas Mkude, Okwa na wengine wengi tu, so Shabalala take care. Wakati huyu mwingine yeye akasema Simba Sport Club ni timu kubwa, kwa hiyo hata kama Zimbwe ataondoka watapatikana wengine na watakuwa bora zaidi kuliko yeye. Na huyu yeye mwingine akasema Zimbwe ni mchezaji bora sana. Wewe ambaye unafurahi kwa Simba hii ya kula ela, unahisi unampata wapi kama Shabalala? Bado tunakupenda sana sana kaka, imekuwa mapema mno. Wakati huyu mwingine akasema hii ni hatari, yani mchezaji ndiyo anatoa thanks, bado mmoja kutoka Simba lazima vinywa viwake moto. Lakini huyu yeye wa mwisho ambaye pia naye alikuwa ameweka ujumbe wake, yeye akasema tabia za wanandoa wakiachana kwanza vitisho na kutoa taarifa za mwenza wake, tabia hiyo sio nzuri. Naona kuna watu humu wanataka kuingiza hiyo kwenye mpira. Michezo ni tasnia huru inayozingatia mkataba wa mtu, mtu aheshimiwe. Amewatumikia sana, ni uzembe wenu, acheni gere na kelele. Hayo yalikuwa maoni ya watu ambao wanafuatilia michezo. Lakini pia mi mwenyewe naweza nikaongezea hili kwamba hiki ambacho Yanga wanakifanya sio tu kwamba wanafanya kwa ajili ya kumkomesha Simba, ila mimi naona wanafanya kitu ambacho wao wenyewe kitaenda kuwasaidia huko wanakoenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia na ndani, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaowasajili ni wachezaji wazoefu wa mashindano ya kimataifa. Nani ambaye hamjui Shabalala kile ambacho anakifanya akiwa uwanjani? So Yanga kwenye mashindano ya kimataifa wameshapata mtu. So ukiangalia kwenye nafasi yake ambayo anacheza fullback wa kushoto, kuna Boka ambaye Boka sasa ameenda kupata changamoto halisi mara baada ya kuwa na Kibabage, lakini Kibabage kuonekana kama sio changamoto ambayo inampa Boka kufikiria sana. So sasa hivi ameenda kupata changamoto yenyewe, na asipoangalia anaweza akaachwa kwenye dirisha dogo. Yanga wakaamua kuendelea na Shabalala, maana kiwango cha Shabalala wote tunakijua. So kama ataenda kupacha na wenzake akapata combination nzuri, Yanga wamepata mtu na wataenda kuifanya timu iwe imara zaidi. Lakini pia ukiangalia sajili zao ambazo zinatajwa, ukiachana na Musa Barakonte ambaye wamemtambulisha, bado hata Musa Barakonte naye ni mchezaji mzuri mwenye uzoefu pia mkubwa sana wa kucheza mechi hizi za kimataifa. So Yanga bado pia hapo wamepata mtu, na wanasajili sio tu kwamba wanasajili vijana au makinda, no, wao wanasajili Wanasajili ile tunaita experience ya mashindano makubwa, kwa sababu wao pia wameshaweka wazi kwamba wanataka wafanye makubwa kwenye mashindano ya kimataifa. So hiki ni kitu ambacho Yanga mpaka sasa hivi wanakionelea na wanajaribu kutengeneza timu ambayo itaenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. So let's keep and wait. Shabalala je, atatambulishwa mchana wa leo? Maana Yanga pia wameahidi kufanya kufuru lingine mchana wa leo ambao leo ni tarehe 20. So wameamua na waliandika jana kwenye akaunti yao kwamba wataenda kufanya kufuru lingine kwa ajili ya kuwaoa na kuwapoteza kabisa mashabiki wa upande wa pili.